Habari mwanamichezo, karibu kwenye chaneli yako pendwa na bora kabisa soka. Hii ni Yoven TV. Hapa ni ulimwengu wa michezo, hapa ni ulimwengu wa soka. Usisahau kusubscribe channel hii ili uwe wa kwanza kupata taarifa zote kuhusiana na soka la Tanzania, Afrika na dunia kwa ujumla. Na leo hii naenda kukupa habari kuhusiana na Khalid Aucho, ambapo wakala wake ameweza kufunguka machache baada ya tetesi nyingi kuhusiana na Khalid Aucho kurejea ndani ya Young Africans. Wakala wa Khalid Aucho ameweza kuthibitisha kuwa ni kweli Young Africans wapo katika mazungumzo na Khalid Aucho mwenyewe kuona kama kutakuwa na uwezekano wa kumrejesha tena ndani ya Young Africans. Wakala wa Khalid Aucho amethibitisha hilo. Hii ni kutokana na yeye kuwa na mawasiliano ya karibu na Khalid Aucho toka aondoke ndani ya Young Africans. Ikumbukwe kuwa Khalid Aucho ameichezea Yanga kwa mafanikio makubwa sana, na hata alivyoondoka bado Khalid Aucho ni kipenzi cha mashabiki wa Young Africans. Ndani ya Young Africans hakuna asiyeliimba jina la Khalid Aucho, na kuondoka kwa Khalid Aucho Young Africans si kwamba labda ana kiwango kibovu ama ameshuka kiwango, lakini ni mgongano ama mpishano tu wa kimaslahi ndio ulofanya Khalid Aucho aweze kuondoka ndani ya Young Africans. Yanga waliweza kumpa ofa ya mwaka mmoja Khalid Aucho, lakini yeye alihitaji nyongeza mshahara na bonus pamoja na mkataba wa miaka miwili. Young Africans wakaona si sahihi ama si muda sahihi kwa Khalid Aucho kuweza kusalia ndani ya Young Africans, na hivyo basi akaweza kuruhusiwa kuondoka. Na hatimaye tetesi kubwa ni kwamba huenda akaelekea Singida Black Stars, na tayari tetesi zilishasema kwamba Khalid Aucho amekwenda Singida Black Stars. Lakini tena tetesi nyingine ni hii kwamba huenda akarejea tena kukipiga ndani ya Young Africans. Mabosi wa Yanga wanachekecha na kuangalia namna jinsi watafanya ili kuhakikisha kuwa Khalid Aucho anarudi ndani ya viunga vya Twiga na Jangwani, yani Young Africans. Hii ni baada tu ya kuona kiwango cha Musa Bala Conte kutowaridhisha mashabiki pamoja na hata mabosi wenyewe wa Young Africans. Kwa hiyo sasa hivi wapo katika maandalizi ya michuano ya ndani ya CRDB Federation Cup, NBC Premier League, Ngao ya Jamii na hata katika michuano ya kimataifa ambapo Yanga yuko kwenye michuano ya CAF Champions League, ambako huko tayari ataanzia katika hatua ya awali na mambo yalishakuwa yameshapangwa na Young Africans ataanza na timu ya huko upande wa Ethiopia ya Wilete, na hivyo basi Young Africans watamenyana na timu hiyo kuwania nafasi ya kwenda kwenye mzunguko wa pili, ambapo timu itakayoshinda ndiyo itakayotinga katika hatua ya makundi. Kwa hiyo wakala wa Aucho ameweza kuthibitisha kuwa Young Africans bado wanamhitaji sana Khalid Aucho na wametuma ofa mbalimbali kwake ili kuona kama ataweza kushawishika kurejea tena ndani ya Young Africans. Usisahau kusubscribe channel hii ili uwe wa kwanza kupata taarifa zote za michezo kutoka hapa hapa Yoven TV. Hii ni ulimwengu ama huu ni ulimwengu wa michezo, ulimwengu wa soka. Kaa karibu na chaneli yako bora na pendwa kabisa ya michezo. Hii ni Yoven TV.